Kama nilivyokuambia pale nje kwamba Shishi yupo na story nyingi sana ambazo zinahusiana na Baba Levo. Umeona eh? Nishampata, niko naye hapa studio 7 Media, atatujuza mengi zaidi. Mambo fresh, unaendelea?
Shwari, niambie. Mimi niko vizuri kama unavyoona leo shughuli ya Baba Levo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia nadhani ameambatanisha na kufungua Seven Media yake. Mimi kwa mimi nadhani hakuna mtu ambaye anafurahia kama mimi, to be honest. Kwa sababu namjua Baba Levo since way back, tangu watu walipokuwa wanamkataa wanamuona mieyusho. Lakini mimi nikampokea nikamweka kwenye familia yangu. Mpaka leo ninavyoongea na wewe hapa nina furaha kubwa sana kwa sababu ameweza kujisimamia vizuri na anaweza kujipambania pamoja na watu walikuwa wanamuona chawa na nini, lakini ukweli wa Baba Levo na akili timamu nazijua, najua mimi mwenyewe. Kwa hivyo ninavyoona mafanikio ya Baba Levo mimi ninafurahia kama, yani nafurahi sana kwa sababu ninamjua rafiki yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana furaha sana. Alitaka kunisurprise mara ya kwanza amenileta hapa. Nilivyokuja siku ile nikasema oh my God, Baba Levo, nitamani kulia.
Ilikuwa kama surprise.
Ananiambia twende njoo sehemu fulani, akaja akaniambia hapa ndo kwangu. Nikamwambia kweli eh. Nilikuwa shocked, nikafurahi sana. Nimefurahi mno kwa sababu yani mapambano ya Baba Levo nayajua na yani nimeshindwa kusema.
Okay.
Nafurahi yani sana, furaha yangu imepitiliza leo. Na ninafurahia kuona niko part kwenye maisha yake ambayo mimi ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye nimeweza kuwa naye. Wengine wote kuna watu walisemaga Baba Levo bwana wangu, wakati hatujui kaka watu hajawahi hata kunitamani. Tangu niko kaslimu mpaka nimekuwa saizi ni kibonge. Mwanamke mwenye nyama zangu. Bila.
Kuna hizi story kwamba Baba Levo wakati amepata yale matatizo kule Kigoma, alivyorudi hapa Dar kila mtu alikuwa anamkataa, ukamchukuaga mkawa mnaishi wote. Ipoje hiyo?
Ni kweli Baba Levo alivyotoka jela niliwasiliana naye, nikamwambia sasa umechoka sana ndugu yangu, nikamkatia tiketi ya ndege, nikamwambia njoo Dar tutapambana mimi na wewe, ili mradi nikuone karibu. Kesho yake asubuhi akakata ya Tanzania, nikamleta Dar, tukawa wote pale Kijitonyama. Kwa hiyo nilipo mimi Baba Levo yupo, ninachokula mimi Baba Levo atakula, nitakapolala mimi Baba Levo atalala. Sijui umenielewa? Kwa hivyo nimeishi naye kwenye maisha hayo miaka yote ambayo mnaijua. Sijui umenielewa? Kwa hivyo ni kaka yangu ambaye sikuwahi kuona hasara kwenye chochote, sijawahi kuona hasara kwa sababu ni mtu ambaye namkubali na ananikubali, yani damu yangu mimi naye zimeendana vizuri kabisa. Ndio maana unaona mimi nikiona jambo langu Baba Levo anakimbia haraka sana. Mimi yeye akiona jambo lake mimi nakimbia haraka sana. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi na yeye tuna bondi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nina furaha, tuna story nyingi ambazo kuna siku nikipata muda tutaongea. Lakini kwa sasa ninampongeza tu sana. Yaani tunasema unajua sasa ukiona mtu alikuwa yani hawezi kufanya kitu bila wewe, lakini sasa hizi anafanya, unashukuru Mungu, unasema alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu aende kumbariki, maana naye ni mtu ambaye anapambania ndoto zake, ana familia. Unajua Baba Levo ana akili, watu wamjuage, ana akili yule mtu. Cletus Chipando, Bilevo ba mtaalamu fundi manyumba. Wewe si hatari kabisa. Kwa hivyo maisha yanahitaji subira, maisha yanahitaji kujituma. Mwanaume unatakiwa ujitume, upambane. Yaani mwanaume aje kuniambia tu kwamba sasa nifanyeje? Wewe mwanaume unaniambia mimi nifanyeje? Na mimi mwanamke nisemeje? Mwanaume unatakiwa upambane kwa ajili ya familia yako. Understand? Baba Levo anaonyesha upambanaji wake kwa ajili ya familia yake. Baba Levo anaweza asirudi, lakini anasema nisiporudi nyumbani watoto wangu watakula nini? Anapambana na kisha paka anarudi na hela nyumbani. Huyo ndo mwanaume. Baba Levo, bye, I love you so much. Mimi nakubali sana. Saizi ana hela leo kanipa milioni 5 asubuhi.
Mapema.
Shika, nilikuja hapa. Shika akaanza kunitunza mahela. Milioni 5 akaniambia dada yangu, hii ni bado haitoshi. Kwa jinsi ambavyo umeishi na mimi maisha yangu ni ya gharama kubwa tulikuwa tukiishi. Kula hiyo hapo kwanza. Leo ninywe tu. Akaniambia kanywe chochote unachotaka. Ni ndugu yangu na ninasikia raha. Au
Jivunie.
Kwa hiyo tunatakiwa kuishi na watu vizuri, kuishi na watu kwa upendo, hujui ya kesho. Yes, I love you so much. Jamani, thank you, niko jikoni.
Shukran sana. Bana, huyu hapa ni Shishi, yuko hapa 7 Media kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Akizingua. Sawa sawa. Akizingua. Sawa sawa.
Bana Shishi anatuambia mtu akizingua kazi hapa Seven Media anamfukuza. Umeona eh? Ni utani wake, lakini Shishi yuko hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kwenye mambo ya msosi na kila kitu. Ametuambia mambo mengi sana hapa hivi yeye, kipindi hicho ilikuwaje na Baba Levo na leo yuko hapa. Of course Baba Levo juhudi zake ndio zimemfanya kuwepo hapa, lakini pia watu ambao walimsaidia kipindi hicho kama wakina Shishi. E bana, hii hapa ni 7 Media, stay tuned. Mimi ni Brands TZ, tuko na update nyingi sana za kukupa baadaye baadaye.